Offside ama ilibidi isimame kama ambavyo tunaizungumzia hapa kwamba ni goli sahihi? Kwa nini pia?
Haikustahili kuwa offside.
Okay.
Maamuzi ya mwamuzi yalikuwa ni sahihi.
Sahihi.
Wakati Dube na attempt kushoot pale ndipo ambapo alikuwa anatazama sasa wale wachezaji ambao wanaweza wakanufaika na ule mpira walikuwa eneo gani. Kulikuwa na Max. Max alikuwa kwenye eneo la kuotea.
Kwa hiyo wa kwanza kuotea alikuwa ni Max.
Lakini mchezaji wa pili ni Mudathir Yahya. Huyu hakuwa kwenye eneo la kuotea. Baada ya Dube kushoot, Metacha kufanya save, mtu ambaye alijihusisha na ule mpira au kunufaika nao ni Mudathir Yahya ambaye hakuwa kwenye eneo la kuotea.
ambaye hakuwa kwenye eneo la kuotea.
Maana yake hilo ni goli halali. Lakini ingetokea wakati ule mpira umepigwa kwa namna yoyote, hata kabla golikipa haja save, Dube, not Dube,
Max.
Max Nzengeli ambaye alikuwa kwenye eneo la kuotea angejishughulisha nao kwa namna yoyote, aweza kujaribu kuslide kufikia, ingeamuliwa kama ni offside, kwa sababu ingekuwa tayari ameingilia mchezo, aweza kwa kublock vision ya goalkeeper au kuweza kuingilia. Lakini kwa sababu hakujishughulisha nao na mpira ulipita kwa mbali, then ile rebound ikamkuta Mudathir ambaye hakuwa eneo la kuotea, basi ile haikupaswa kuwa offside kama ambavyo mwamuzi aweza kuiamua. Kwa hiyo ile ni bao ambalo halina utata.
Okay, matukio mengine baada ya mechi 10, hii ni ya 11. Baada ya mechi 10, Starboy Allan Okello ameingia kwenye score sheet.
10. Yes.
Amefunga goli lake la kwanza akiwa na kikosi cha Young Africa na ni goli lake la kwanza pia ligi kuu soka Tanzania bara. Safari yake ilikuwa mwezi wa kwanza, mechi dhidi ya Mashujaa goli 6.
Mashujaa.
Kwa hiyo ameenda mechi 10, leo ni mechi ya 11.
Yeah.
Sikumuona kwenye shughuli ya kujihusisha kwenye lile tukio la penalti.
Haijiweka mbali sana.
Dube ndo ambaye kafanyiwa madhambi kwenye lile tukio.
Yeah.
Dube ndo ambaye alihitaji ule mpira na ile vita alishinda mbele ya Max. Lakini kaona kuna idea moja sijui alitani vipi, akamwona kijana na kijana akawa anakuja, ni kama vile kaitwa bwana nenda. Starboy ikaja, Allan Okello anapewa ile mali.
Yeah.
Kapewa mali, wote wanamsupport, piga, afu kuna makofi anapigwa pale. Before hajapiga lile tukio of course la penalty.
Yeah.
Kijana kafunga. Kwanza kitendo cha kuamini, nyota ambaye ashazungumza sana na yupo kwenye mitandao ya kijamii, ashazungumza sana vibaya negative. Sijajua maybe kama kuna kitu kingine kikubwa alikifanya pia baada ya lile goli. Kiasi gani inamsaidia yeye sasa kutengeneza confidence zaidi, maana Young African timu kubwa sana, kupotea mtu sekunde.
Okello ana pressure.
Kwanza hicho kitendo tu cha Dube kukubali yule kijana apige wakati yeye mwenyewe alikuwa anaitaka.
Okello ana pressure hivi sasa ambayo inamsumbua na inawezekana pia asiposaidiwa ikamfanya endelee kufanya vibaya zaidi. Sasa hivi afanye vibaya kwa kiasi kikubwa, lakini pia afanye vizuri. Kwa hiyo inawezekana baada ya muda ikammeza kabisa. Dube ashapitia hali kama hizi.
Kwa hiyo anajua.
Anajua na anajua kabisa huyu bwana anapitia kitu hichi. Na sikuta hata wanazungumzaga huko kambini kwa sababu wako wote kambini mazoezini. Kwa hiyo kitendo cha kumpa anaelewa hii hali ambayo anapitia huyu bwana. Na ndo maana Okello ni mpigaji penalti mzuri tu. Timu ya taifa ya Uganda anapiga hata alivyokuwa Vipers. Lakini ilivyotokea ile tukio la penalti na matukio mengine huwa simuoni sana akiwa karibu na mpira. Inawezekana anajaribu pia kupunguza pressure kwa sababu inawezekana ukaing'ang'ania na ukakosa.
Kosa.
Wakati ambao wewe huna wakati mzuri. Hii itakuongezea pressure zaidi kuliko ile ambayo umeitwa bwana njoo upige kama vile umeitwa leo. Leo hii hata kama angekosa isingekuwa story sana kwa sababu yeye hakuing'ang'ania. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu ya kuweza kumsaidia kwa sababu anaamini akifunga lile goli inaweza ikampunguzia kwanza maneno na kelele ambazo mashabiki wanazipeleka kwake. Leo hii baada ya kufunga goli hakuwa na mechi nzuri kwa maana matukio mengi ya kukumbuka, lakini sikafunga mashabiki. Shabiki wa kawaida tu yeye anafurahia kuona Okello kafunga. Yaani yuko saizi kuna shabiki wa Yanga ambaye anamtambia mwenzie. Ulisema hizo kafunga, leo kafunga bwana. Ndio hapo sasa shabiki anaanza kupunguza yale makasiriko. Maana yake hatopeleka tena pressure kwa Okello. Hii itamsaidia kwamba hatopeleka tena pressure nyingine. Lakini cha pili, hata yeye mwenyewe hali yake ya kujiamini inaweza karejea tena. Kwamba kama nimefunga leo hii kwa mkwaju wa penalty, inawezekana siku nyingine nikafunga kwa free kick ya nje ya box, inawezekana siku nyingine nikafunga goli kwenye open play. Kwa kuna muda pia inarejesha hali ya kujiamini ambayo kwa kiasi kubwa yeye kwa sasa ilikuwa haipo. Na hii inatokana pia, nilizungumza wakati anakuja, Okello hajawahi kucheza timu kubwa kama Yanga. Kwa ukija Yanga lazima tutakutana na pressure ambayo pressure hiyo Kuna watu huwa inawasaidia na boost na perform zaidi, lakini wengine huwa wanapotea hapo hapo.
Of course.
Na hii pia ni kutokana na namna ambavyo usajili wake ulikuwa, na ulikuwa ni usajili ambao ni wa matumaini kwamba ameondoka Ecua, ameondoka Dumbia, wewe unakuja dirisha dogo, tuna imani na kiwango chako, unakuja kuwaka uisaidie timu, lakini ikawa tofauti.
Na ikazungumzwa
Kwa hata yeye mwenyewe, hata kabla hata pressure mashabiki, hata yeye mwenyewe kuna eneo ambalo anajihisi kama vile mimi sio mimi huyo. Sasa ile pressure inakuwa na meza wakati mwingine.
Na kuzungumzwa kwake pia kwa inatajwa kwamba kuna miongoni mwa timu kutoka hapa Tanzania ilienda kubagaini kule na viongozi wa Vipers. Kuonekana kwamba mtu aliotumwa alihitaji 10%.
Taja 10%.
Ikapigwa lile dongo kule, ikaonekana mtu yule hafai, sio la nini, kiongozi si labda imekuwaje wa 10% nini. Viongozi wenyewe wa Yanga nakumbuka alikama alisikika yeye.
Mtu alizungumza kama
Sasa ni kitu fulani ambacho mtu alikuwa tengeneza matumaini makubwa, afu mwisho wa siku mtu anaenda mechi 10 mfululizo afungi.
ana goli na
Ni situation fulani ambayo inatokea. Kwa hiyo nakuelewa kwamba hii ni timu kubwa sana.
sana
Kuna pressure ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
ya nje.
Kiasi gani unaweza ukamudu hizi pressure na ukaishi kwenye maisha ambayo ni ya kati, hilo lipo chini yako wewe. Depu huyo hapo.
Hilo wewe na watu wako wa karibu.
Kuna mtu ana doubt hadi saizi na Depu.
Adepo sasa ashafunga watu midomo.
Asipokuwepo mtu anauliza kwa nini Depu hayupo?
Leo hii kauliziwa sana. Kwa nini hachezi?
Umeona hiyo issue eh? Hilo neno kwa nini Depu hayupo ama kwa nini Depu hachezi, tayari watu wanajua kwamba huyu ana kitu.
Wewe ushathibitisha. Si kama juzi tu imetoka lineup ya Dabi Okello kwa benchi, hakuna anayeuliza
Anaona yeye.
kwa nini Okello hajaanza. Lakini ikitokea Depo hayupo pale, ni kwa story, kwa nini Depo asianze?
Okay, swali langu mimi la mwisho kwa kwenda break.
Yeah.
Vipi Buba bwana? Buba jamii.
Unajua miongoni mwa sajili ambazo zimefanyika hivi karibuni na timu za Tanzania sasa, watu hawa wakubwa Simba na Yanga tena na wengine, ambao mchezaji fulani hivi ambaye wengi tulikuwa tumfahamu ni yule.
Buba.
Jua hata wenyewe Yanga wamemtambulisha kupitia clip ya huko alikokuwa anacheza. Na hata ukijaribu kutafuta taarifa zake hazipatikani kirahisi. Kwa ni mchezaji ambaye kwenye macho ya wadau wengi wa soka Tanzania, tukiwemo sisi waandishi na wachambuzi, ni mgeni kwetu. Kwa kile ambacho anakionyesha hapa ndio tunamuona kwa mara ya kwanza hapa. Mtu ambaye anamfahamu ni mwalimu peke yake.
Sawa.
Mimi naamini hata ukimuuliza saizi kiongozi wote wa Yanga, ulikuwa unamfahamu Buba kabla? Naamini atakuwa mfahamu.
Lakini alitushawishi kwenye mechi ya kombe la CRDB Federation Cup. Kapiga zile chuma na akazifunga kama mshambuliaji.
Ya, kuna mtu anaitwa Joshua Mutale.
Positioning yake, pace aliyokuwa nayo,
Kuna mtu anaitwa Joshua Mutale kwa akija kina TMA hapa, Joshua Messi huyu.
finishing ya kutosha. Alikuwa na waka.
Achukua watu 4 5 na anafunga.
Ana kijiji chake anahama kabisa.
Kija KMC tumecheza ligi hapa, kila mpira anaanguka yeye. Kwa kuna tofauti wa daraja la wapinzani ambao wanacheza nao. Kuna muda
Kuna wakati Buba anaenda hata dakika 5 umuoni, kapotea kabisa.
hiyo swali nimeulizwa sana, hivi Buba yupo ndani huko? Nimeulizwa sana mle ndani. Buba yupo jamani. Alikuwa upande huu, ghafla kahamia kule.
Kahamia winga nyingine.
Ya, kwa hiyo
Hizi dalili zilikuwa za Ikangalombo hizi.
Kangaroo mpaka mshambuliaji kacheza yeye. Kila upande yupo.
Ikangalombo alikuwa anacheza winga ya kulia, anaondoka anaenda kushoto.
Kushoto, mshambuliaji ya kati, watu wameona teni.
Lakini kuna hoja moja nimeona pale kwenye kijiwe chetu cha kahawa. Mmoja akaibua akasema miaka ya karibuni mawinga asilia au wa kukimbia vibendera hawa Yanga wamekuwa hawafanikiwi.
Vibendera. Msingi mbio.
Msingi mbio wamekuwa hawafanikiwi.